Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Tanzania Political Commentary based in Los Angeles, Marekani. Mange Kimambi, muda sio mrefu baada ya posti ya Sallam SK kuhusiana na Ruge Mutahaba akimwombea msamaha kwa Joseph Kusaga kwamba amemsamehe, kumfichulia yale ambayo huwa anayafanya kuhusiana na wao WCB, sasa ameamua kumsamehe. Sio muda mrefu sana, Mange Kimambi kutokea Marekani ameweza kuposti tena na yeye, na katika picha hiyo amechukua posti yote ya Sallam SK akaweza kuicapture, akaiscreenshot na kuweza kuiweka kama ilivyo, alafu akaandika maneno yafuatayo: hivi kwa nini mnaforce ni mchambe Salamu? Akaweka alama mbili za kuuliza. Mnaniambia sijui kanijibu nimkomeshe, mbona Salamu kanijibu poa tu? Maana nimesoma ile comment yake ya 10 ili nione kibaya alichokiandika, mlichokiona nyinyi na sijakiona. Kaniambia tu nifanye uchunguzi wangu, hapo kuna ubaya gani? Msininunulishe ugomvi usionihusu. Na ile posti ya 10 ambayo Mange anaizungumzia kwenye ile posti ya Salamu kuhusiana na mambo, kuhusiana na issue ya Mondi pamoja na Clouds FM, alikuwa ameweka picha akimweka Ruge pamoja na Diamond. Sasa kwenye ile posti comment ya 8, nikianzia na comment ya 8 ambayo Salamu alikuwa anaonekana kumjibu Mange baada ya Mange kucomment, Salamu aliandika, nyie mmekosea, mngepiga picha na Ruge sio ndio aliyowatuma mumpeleke polisi Moze, ingependeza. Mange alikuja akajibu, na hii ilikuwa ni ya 9, comment ya 9. Mange akaandika akamtagi Sallam SK, Ruge sio fara kama huye uliyemtuma Moze awapige Shilawadu. Mnajiona mko juu ya sheria eh? Sababu ya huyo choko. Sasa ile comment ya 10 ambayo anaizungumzia Mange kwenye hii posti yake, nikirejea kidogo, Salamu aliandika hivi, akamtagi Mange Kimambi, akaandika, Mange hamna aliyemtuma, soma alama za nyakati na hamna aliyopigwa. You always smart to know the truth, dig it and find the truth. Akiwa anamaanisha kwamba siku zote unahitaji kufahamu vizuri ukweli kwa undani, na ndipo utafute ukweli na utafute ukweli. Sasa hii ndo anaizungumzia Mange Kimambi kwenye posti yake. Nikiwa naendelea kusomea ujumbe wa Mange, anasema alafu kuna Watanzania hamna akili kabisa. Hivi mimi nikiingilia huu ugomvi nianze kumchamba Salamu na Wasafi nisaidie vipi? Vita tunayopigana it means nawasaidia Clouds. Kati ya Clouds na Wasafi nani anafanya damage kubwa kwenye moment ya ukombozi? Ni Clouds. Clouds wana influence kubwa na wana uwezo wa kusambaza propaganda za CCM nchi nzima. Hao Wasafi hawana damage ya maana wanayoifanya except kipindi cha kampeni, ila Clouds wanaharibu moment all year round. Ni bora tuwasaidie Wasafi ili Clouds wafe, maana hao Wasafi mpaka radio yao sijui TV zije kuwa kubwa mpaka kufikia influence ya Clouds na CCM tutakuwa tushawang'oa. Hao wote wawili adui zetu. Kama tuna akili tunatakiwa tuwachonganishe vizuri mpaka wauane. Yani sisi tunatakiwa tutie utambi huu ugomvi, wawe na stress mpaka wasahau kumsifia Magufuli, ila sio kuingilia kumsaidia mmoja wao. Hamuoni kuwa mimi nikiingilia kuwasaidia Clouds nitaondolea kina Ruge stress na wataachana na Wasafi, sababu mimi na wahendo, halafu wao watendeo kuwa na biz na ajenda za Magufuli. Inatakiwa Ruge apate stress, akilala amke anawaza Wasafi tu, akimkumbuka Magu mara moja moja, na hao Wasafi wanatakiwa wapate stress mpaka wasahau muziki, wabaki kushindana na Clouds kuzindua radio na TV. Alafu na wewe Salamu, mambo ya kutuweka attention alafu huchambi ukome. Nimesikia hasira kidogo ni kuchambe kwa kutunyima ubuyu, na ulikuwa unatishia nyau tu wewe, hakuna lolote la kusema, ndo maana umetoa warning, yani onyo, ili Kusaga atetemeke aombe po, sababu mnajua Kusaga hawezi kashikashi na ama masketo ni mengi, huwa anaombaga po faster. Ungekuwa unakusema ungesema bila kutoa warning, yani onyo. Usijifanye msanii wa salamu kila kitu janja janja. Kama vipi, hebu mchambe Ruge bwana, tulale kwa raha na Shilawadu. Ijumaa hii msimwache Salamu, ana mambo yake kibao, ila siwasaidii kuwapa. Mnajua Jomoni mambo ni hivi. Akamalizia hivyo na emoji zake za moto. Ujumbe ni mrefu kweli, lakini ndani yamo alitumia maneno makali sana. Mimi nakuwa sina ziada usiku huu na kuacha na hiyo. Instagram, Twitter, Facebook nitafute, natumia Madirashid_HD.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.